Sana. Ni mara yangu ya kwanza kuja hapa kanisani.
Amen.
Nilikuja Jumatano kumuona baba. Baada ya kumwelezea akaniombea, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani siku ya Alhamisi ndio ilikuwa siku ya kasheshe sana, kwa sababu nimetumikia ndoa ya jini ndani ya miaka 7 ambayo kila nikienda.
Ngapi ulimuona Alhamisi huyu? Ngapi ulimuona Alhamisi? Ah, kubwa anakujua.
Kwa hiyo nikaenda baadhi ya makanisa, lakini wakaniombea, nikajua tatizo limeisha. Mpaka nikaenda kwa Sheikh Sharifu kuombewa, lakini hakuweza hilo tatizo, lakini mmoja wao akafa. Pia nikajaribu kwenda hata mchungaji mmoja, mganga mmoja wa kutoka Malawi ili aniombee hilo tatizo, lakini akaniambia nipeleke maji ya maiti sijui nini, lakini hakuweza. Lakini nilipokuja kwa Nabii Enock,
Alikwambia upeleke maji ya maiti. Kwa hiyo alikwambia ukipeleka maji ya maiti utapona.
Ili anisafishe nyota yangu, ndio,
Asafishe nyota. Ukapigwa maiti mwanangu.
lakini haikufanikiwa kwa sababu huyo jini nikilala usiku, nikiamka asubuhi najikuta kama nimefanya kitendo usiku. Hata nikiwa na mahusiano na mwanaume yoyote hawezi kuvumilia. Kwanza nakuwa mkali na mjibu ninavyotaka na mkasirikia. Kwa hiyo mahusiano mengi yamevunjika. Alafu pia nilipofika hapa kwa Nabii Enock alivyoniombea, niliporudi nyumbani siku ya Alhamisi, nilipoamka Ijumaa nilitapika sana na nikaalisha sana, nilikuwa shinda siku nzima nilishinda nimelala.
Subiri, mimi nataka niulize kwanza pale. Maji ya maiti bado na
Yeye mwenyewe alinipa.
maji ya maiti na nini ulipewa? Japo ndo.
Ni mganga alinipa, aliniosha na maji ya maiti.
Eh? Alikuogesha maji ya mtu aliyekufa. Mganga wa kienyeji. Kwa ulipokuja kanisani Alhamisi kitu gani kilitokea Alhamisi?
Mimi sikumbuki kilichotokea, nakumbuka tu nilikaa hapa. Sasa sijui kilitokea.
Wangapi wanakumbuka milingi ya mtu?
Napenda kuwashukuru kwamba japo kimwili hamtokuwa nami, lakini kiroho takuwa nami. Nitazidi kuhudhuria kwenye YouTube maombi ya Enock Mwasambogo na pia kutoa fungu langu la kumi kwa njia ya Tigo Pesa.
Hiyo ndio ya msingi hiyo. Hiyo ndio ya msingi. Hiyo kipengele cha zaka ndio cha msingi hicho.
Asante.
Sasa hiyo hicho, sitaki niseme hicho ndio cha kuwa tuko pamoja.